Karibu tena mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya swala nyeti. Wengi wenu mmekuwa mkiniuliza Zubeda uko sawa? Kidogo nilikuwa naugua lakini nimepata nafuu. Ndiposa unaona kidogo sauti na mushkil, lakini nasema asanteni kwenu kwa concern. Concern ni nini kwa Kiswahili? Kwa kunijulia hali. Asanteni sana. Na nawakaribisha tena wageni wetu Steve Ogola na Abdi Duro. Karibuni sana kwenye matangazo yetu. Na nadhani nianze kwako wakili, kwa kusikiza ile hotuba ama kabla tujaingilia hotuba ambayo imetolewa na NASA, ulikuwa unazungumza awali kuhusu mapendekezo yaliyotolewa na Baraza la Makanisa nchini.
Yes.
Je, naam.
Kweli mapendekezo haya ya Baraza la Makanisa nchini yanaenda kinyume na sheria.
Mm.
Lazima naweza sema kwamba nia yao ni nzuri, lakini ukielewa, wale ambao wanaelewa jinsi demokrasia inavyofanya kazi, lazima kuwe na serikali, lazima kuwe na upinzani.
Mm.
Maanake kazi ya upinzani ni kucheck government, jinsi pia lazima kuwe na a robust civil society.
Mm. Mm.
Kwa hivyo huwezi kusema kwamba baada ya uchaguzi tupanue serikali, tulete wale ambao waligombania let's say, tuseme kwa mfano urais, ili wajumuishe katika serikali.
Mm.
Wajua katiba inasema kwamba serikali ambayo iko pale lazima iwe ni serikali ambayo inafanyia Wakenya wote kazi.
Mm.
Iwapo wewe uko pale, uko ndani ama uko katika uongozi wa serikali yenyewe like the executive ama uko nje. Wote katiba inasema, article 10 inasema kwamba wote kama Wakenya tujumuishwe katika shughuli za serikali kulingana na ile ambayo tunasema public participation. Wako na haki ya kutoa maoni yao na kuimarisha jinsi shughuli za serikali zinavyoendeshwa. Tunapoamua kwamba tutatue temporary problems maybe ya watu fulani, tuseme Mheshimiwa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wako na wafuasi wengi sana, na iwapo baada ya uchaguzi watapoteza uchaguzi huo na watasalia pale nje, pengine kile ambacho tunaweza fanya ni kwamba turejee ile mfumo ambao mgombeaji rais anaweza ako na nafasi ya kuwania tena let's say kiti cha ubunge ama seneta, ili anapopoteza nafasi ile ako na nafasi kama wanavyofanya Marekani.
Mm.
Unaona McCain alivyopoteza kiti cha urais wa Marekani alibaki kama seneta, lakini kusema kwamba lazima sasa awekwe kama prime minister, naye utakuwa umeinterfere na ile system ya governance.
Mm.
Manake jinsi tunavyoendesha serikali yetu Kenya yafaa ifanane na jinsi nchi zingine zinavyoendesha serikali zao kama the Republican form of government. Kwa hivyo nimekataa pendekezo hilo. Ningependa tuzungumze jinsi wale ambao wako pale wanavyoweza kufanyia wananchi wote kazi, kujumuisha Wakenya wote, kutoa maoni yao kikatiba, na pengine tukitaka kuwapatia nafasi wale ambao wako na wafuasi na wamepoteza nafasi zao, tuzungumze iwapo kama tutawakubali wawanie kando na uongozi wa rais, wanie viti vingine kama maseneta ama members of parliament, lakini sio prime, the executive should not be expanded kuweka pale wale ambao waligombania.
Mm. Naam, na kwa hivyo hilo kutimia na kwa sababu katiba kwa hivi sasa haitambui kiti cha waziri mkuu ama naibu wake, kwa hivyo itahitaji pia kura ya maoni ili kutimiza marekebisho ya katiba.
Kweli kweli itahitaji referendum, na unajua referendum kama unajua watu wawili wanaweza kubaliana kuelekeza nchi kinyume na katiba.
Mm. Mm.
Wajua Kenya, nchi yetu ya Kenya tumetegemea sana pakubwa viongozi wetu kusoma katiba na kutuelezea. Sasa iwapo watajipotosha, nchi yote pia inaweza jipotosha. Nasema hivi, hata kama Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wangekubaliana na pamoja na wafuasi wao na wabunge kwamba tuende katika referendum, hiyo itakuwa ile ambayo tunaita unconstitutional constitutional amendment.
Mm.
Yaani mmekubaliana kama nchi kupasa amendment ambayo inaenda kinyume na katiba.
Mm.
Ushaona? Manake jinsi serikali inavyoundwa lazima iambatane na jinsi nchi zingine za kidemokrasia wanavyoendeleza serikali.
Ulitoa pale mfano wa Marekani. Abdi hapa amekuwa Marekani miaka mingi, ndiposa hata leo ana wasiwasi kidogo, Kiswahili kinampiga chenga. Lakini hisia zako ni zipi kuhusu hili pendekezo ambalo labda limetolewa na viongozi wa dini? Kwa sababu leo unazungumza kwa niaba ya Wakenya wanaoishi nchi za nje. Je, wao wanajihisi vipi kutokana na hali mazingira ya kisiasa yalivyo nchini?
Zubeida, I'll be sorry, I'll be speaking in English. I wish I would have spoken in Ningeongea Kiswahili, but it's not easy coming from somewhere far.
Jaribu kidogo tu. Jaribu kidogo tu.
I believe I differ with the lawyer. And I believe the Constitution does, it's not Kibiblia, it's not Bible, it's not Quran. Things can be changed. If If it is for the betterment of the community, if it's for the betterment of this country, if it's to save life, if it's to save every soul that counts in Kenya, then I think we have to proceed that dialogue where we can work out things. It doesn't matter. The constitution was created by us, and we can still rectify it. US, I lived there for a long time. People in abroad, they will have loved to see Kenyans get along. Lazima we help each other. And this issue of fighting over power and fighting each other, when you go to abroad, ukienda nje, you always, are you a Kikuyu or a Kalenjin or a Masai or a Luo? You asked, you are Kenyan. Your tribe becomes a Kenyan. So it's hard for anybody abroad to understand really, oh, why are we fighting for this? And the way Kimemia amesema sahi, when I was just seeing the news, he really spoke right. He said, if we can include the president and the vice president, only two communities can take. If we can make and modify things to include other tribes, that will have been also great. And I believe things can be worked out, and it takes at least two to tango. So if both of them, our leaders, come together and work things together, even the parliamentarians and the senators, all of them should stand up to how can we help or how can we work out this dialogue to work. And I think that's the best way. Not saying that the constitution is this, because America had that constitution for how many years? 200, 300 years? And it is not even perfect up to now. So we just got the constitution in 2010. There's no perfection there. Things can be changed. Things can be rectified for the betterment of the community.
Wajua Zubeida, serikali yote ile, tuseme kama serikali ya Uhuru Kenyatta, kikatiba wako na jukumu ya kujumisha kila Mkenya, inclusive government, katika kuteua mawaziri, makamishna ama maambasada, maafisa wakuu serikalini. Katiba inataka kwamba wajumuishe Wakenya wote. Kila ambacho nalaani nimekataa, na kwa sababu jinsi ya kuendesha serikali lazima iambatane na jinsi katiba inasema, na katiba yetu Kenya sio nchi pekee yake ambayo iko na katiba. Wajua shida yetu hapa Kenya ni kwamba tuko excessively ethnic. Yaani lazima tuone mtu wetu katika ameshikilia hatamu ya uongozi pale ndio tujisikie kweli tuko sawa sawa. Lakini kusema kwamba jinsi ya kuhakikisha kwamba serikali sio watu wawili ama makabila mawili ni kwamba yeyote ambaye atachaguliwa kama rais naye ahakikishe kwamba sura ya Kenya inaonekana pale katika baraza la mawaziri, katika appointments za serikali, sura ionekane pale. Lakini kile ambacho nimesema haiambatani na katiba, kusema kwamba kuna watu wanane ambao wanagombania kiti cha urais, mwingine lazima kutakuwa na mmoja ambaye atakuwa amefanikiwa kuchaguliwa kama rais. Kusema kwamba yule ambaye atakuwa namba 2, tuseme kama Raila Odinga ama Kalonzo Musyoka, sasa apewe chief minister ama prime minister, utakuwa umeua upinzani. Ushaelewa? Democracy inataka No, lazima unajua mambo kama haya nimesomea governance.
Lakini upinzani si lazima iwe ni hao. Kuna wengi ambao wanaweza kuwa upande wa upinzani kwa mfano.
Wajua, no, siwezi kaa katika national television kupoteza ama kupotosha wananchi wa Kenya. Na mambo haya ambayo nazungumzia tumeyasomea at higher level governance. Nasema kwamba jinsi ya kuimarisha serikali, uendeshaji wa serikali ni kwamba wale ambao wametakuwa wamechaguliwa wahakikishe kwamba wameunda serikali ambayo iko na Wakenya wote.
Najumuisha kila mmoja, lakini bado nafasi ya kufanya marekebisho ya katiba ipo.
Jambo la kwanza. Nafasi na katiba irekebishwe, ama katiba imekubali yenyewe, katiba yenyewe imekubali kwamba inaweza fanyiwa amendment, lakini ile amendment ambayo inafanyiwa katika katiba sio ya kuua upinzani.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa sasa hatuwezi sema kwamba turekebishe katiba ili tukuwe na a weak opposition. Ukifanya hivyo, opposition iko na shughuli mzuri kubwa sana ya kucheck government. Kila ambacho tunaweza jadiliana nayo na katiba pia imekubali, iwapo tuta amend katiba kutengeneza kupeana nafasi wale ambao watakuwa wanagombania urais. Wanapogombania urais, wagombanie tena viti vingine kama seneta ama MP, hiyo itakuwa ni sawa manake
Lakini unajua nakubaliana na kile ambacho unakisema, lakini pale kidogo naona tatizo ni hapo. Ni lazima Raila Odinga awe upande wa upinzani ndio ijulikane kwamba upinzani uko imara, upinzani uko
No.
Si lazima.
thabiti, kwa sababu aliingia kwa wakati mmoja katika serikali ya mseto wakati wa utawala wa Rais mstaafu Mwai Kibaki.
2010.
Wajua mimi sizungumzii Raila ama Kalonzo, mimi nazungumzia the architecture of governance, jinsi serikali inavyoundwa chini ya katiba, mfumo wa katiba ambao tuko nao.
Upinzani haukufa. Na
Mfumo wetu wa serikali ni ile ambayo tunasema ni republican form of government.
Lazima kuwe na upinzani.
Republican form of government lazima kuwe na the executive of the government of the day Na lazima kuwe na upinzani ambao unaweza fanya kazi. Lakini ukisema kwamba kila baada ya uchaguzi utakuwa unaendesha ile government of national unity ya kujumuisha wale ambao walikuwa wapinzani, inamaanisha kwamba wananchi wa kawaida watakosa ile sauti ya kukosoa serikali.
Naam.
Maanake ukiwa ndani ya serikali, ile collective responsibility ambayo inasema kwamba huwezi kukosoa kile ambacho unakifanya. Ushaelewa? Sasa kazi ya kukosoa serikali ni kazi ya upinzani. Hatuwezi sema kwamba tulete upinzani wote ndani ya serikali. Lazima pia wao wenyewe wakubali jinsi Ekuru Aukot alivyosema.
Naam.
Wajua watu walimpuuza kwa sababu pengine hana wafuasi wengi, lakini alisema kwamba kulingana na matokeo ya sasa, kusema kweli Raila alisusia uchaguzi huu. Kulingana na matokeo ya sasa, inaonekana kwamba Ekuru Aukot ndio official leader of opposition. Kazi yake sasa sio kujipendekeza kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Kazi yake ni kuchunguza na kukosoa serikali na kuelezea wananchi kwamba serikali inavyoendeshwa haiambatani na katiba ama serikali inapuuza jinsi katiba inavyotaka.
Naam.
I believe, Zubeida, the lawyer is really talking about the governance, and in 2008, 2009, there was a shared government where ODM and Raila and the team were all along, the Prime Minister, and things were working well. If it is to help and to save this country, and if it is to save everybody in case of this problem that Kenya is going through turmoil right now, is going through thunderstorms and hurricane. If we withstand this hurricane and we withstand this problem that is going on right now, these red locks we're going through, then we have proven to the world that we can make it. And the only way to can make it is to have a dialogue. And the dialogue will be if inclusively work with or the two leaders, His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta and Raila Odinga, to sit down and to work out the formula how to get people along. Elections happens. Elections are meant for excitement, competition, and something like that, and anticipation of joy and all that. But then when elections becomes agony and pain, it's kind of hard for everyone. And not everybody will like it. I don't like it, and you don't like it. Besides that, again, I believe back in the history, little I've learned was that the Jaramogi, the former vice president, the first vice president, back when he was supposed to be given the independence, he gave a hand and said, look, we will not, Jomo Kenyatta, our first president, His Excellency first president, is our second God. That's what the statement was. And unless Kenyatta is released, we will not get that independence. We will not get independence. So what I believe is you have to give an olive branch to Raila. His Excellency President Uhuru Kenyatta can, hey, man, this is your buddy, call him back, get him, involved, or do something for the betterment of all of us. And then it's give and take. That's what I believe, and that's the only way we can go forward. And that will be the best advice for our president to give a hand to Raila, work with him, and see. And besides, what I don't understand is what it is, this thing that's been there since 1963 or 19 whatever, between Luo and Kikuyus, or the competition of these two families, which is nonsense. But I believe this can come to an end with the help of His Excellency Uhuru Kenyatta can help and see above the fray and see above all these things. Uhuru is someone who was born in the State House. He is Kenyan. He's more Kenyan than anyone else because he's born in the State House. He can save us all by inviting Raila, working with Raila, and things can be worked out. And I believe that will be the best way to go for both leaders.
Na kuna kitu ambacho umekitaja ambacho kimekuwa kikijadiliwa kwa hivi sasa, hilo ambalo umelisema kwamba sasa kiongozi wa upinzani ni nani? Iwapo Raila Odinga bado anatambuliwa kuwa kiongozi wa upande wa upinzani, kwa sababu umetueleza kwamba hakuwania, lazima unapokuwa kiongozi wa upinzani uwe ulishiriki uchaguzi.
Unajua kwa sasa tunaenda na mfumo wa parties. Kwa hivyo kiongozi wa kipinzani itakuwa ni NASA, maanake mrengo wa NASA wako na wale ambao tunasema parliamentary political parties.
Na watu walio wengi bungeni. Idadi ya pili, naam.
Sasa Ekuru technically hawezi kuwa kiongozi wa upinzani, lakini nataka kutofautisha mambo mawili. Kuna mazungumzo ambayo lazima yafanyike, maanake Kenya ni moja. Mazungumzo ya kwamba Kenya iunganishe pamoja. Mazungumzo haya ni tofauti ya kusema kwamba baada ya uchaguzi kutakuwa na mazungumzo ya kupanua serikali kumeza upinzani.
Naam.
Hiyo ndio nimepinga, katiba ikakubali. Lakini mazungumzo ambayo lazima yafanyike, ambayo Raila pengine alikuwa anasema anataka mazungumzo ya Raila ni tofauti na yale mazungumzo ambayo makanisa, viongozi wa kanisa wanasema.
Naam.
Viongozi wa kanisa wanasema kwamba kukuwe na mazungumzo, Raila awekwe ndani ya serikali.
Ndio serikali ikuwe kubwa ya kila mtu. Na mimi nasema kila mtu tayari ako ndani ya serikali, kila ambacho yafaa kufanyika chini ya katiba, rais ambaye atakuwa amechaguliwa, hata kama ni Raila Odinga pengine, hakubaliwi kisheria na kikatiba, mfumo wa demokrasia ambao tuko nao kumeza upinzani. Lakini lazima ile ambaye amechaguliwa akuwe na nafasi ya kufanya mazungumzo, kuleta Wakenya pamoja, maanake siasa ya Kenya ni siasa chafu, ni siasa ya kugawanisha Wakenya. Baada ya campaign inagawanisha Wakenya na siasa inafanyika katika msingi wa kikabila. Kwa hivyo baada ya uchaguzi, ili Kenya isonge mbele pamoja, lazima mazungumzo yawe. Lakini kila ambacho ningezungumzia kuhusiana na yale ambayo Raila amesema leo, oh, okay.
Kidogo hapo ndio nataka turudi tukitoka mapumzikoni, utueleze kuhusu hiyo sauti ya mwananchi ambayo anataka kuileta.
Kweli.
Je, kwa kikatiba inatambuliwa na anaileta vipi?
Kweli.
Na ni kumaanisha kwamba anataka kubuni serikali yake kando, jinsi ambavyo wengi wanasema.
Kweli.
Lakini tupumzike kwanza mtazamaji, kisha tutarejea na mengi zaidi.